Kuna vitu mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna hii ambaye nimekutana naye nikasema subutu.
Mm. Mm?
Awe. Kamanda wa kanda maalum jijini Dar es Salaam, Toningo, anaitwa Jumanne Muliro.
Ndio. Eh.
Nimetaja vizuri hapo maana namzungumzia kamanda kanda maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro.
Mm.
Hii kitu imetambaa. Hey, hey. Anasema msiogope kuomba lifti kwenye defender ya polisi. Mimi naenda nyumbani shangazi.
Unaenda kufanyaje Masai? Kwani si gari au?
Eh?
Ni gari lile, kwani kuna shida gani?
Msiogope kuomba lifti kwenye defender ya polisi.
Kabisa.
Eh?
Wewe unaogopa?
Yaani usimamishe gari ya polisi pale kwamba stop.
Naomba lift. Eh. Eh, mnaelekea wapi wakuu? Naomba lift na kuna sehemu naelekea na mimi naomba lift.
Au inategemeana na vile unavyoomba.
Eh?
Eh?
Ni hofu tu ambayo tumejiwekea kwamba ile kwa sababu ni gari ya polisi uwezi ukafanyaje? Uwezi ukapanda, yani kwamba ile ukipandishwa pale lazima tayari umeshapiga tukio sehemu.
Sio kwamba unategemeana na vile una. Mimi siku moja nimeomba. Mdomo nyamaza.
Nikakuta jambo.
Limenikuta jambo.
Sitaki kuamini.
Sasa nimepanda vizuri, kumbe ukipanda kwenye ile gari ilikuwa sio ya polisi, ni ile wale kaka zake.
Kaka zake wapi?
Kaka zake na polisi. Eh?
Hivi kumbe polisi wana kaka zao eh?
Si ndio? Si wako, si wewe hujui kuna sungusungu, kuna mgambo, kuna polisi, alafu kuna kaka zake, alafu kuna wengine wako, usije ukaniletea maneno. Sasa kumbe ukipewa eh?
Walikuwa ni wapi hao? Wa jeshi lipi?
Mimi sitaki bana shangazi.
Eh?
Mimi sitaki bana.
Sema Masai bwana, mimi.
Haki ya Mungu kweli mimi sisemi. Lakini kumbe mimi shangazi hapana bana, wale watu mimi ni watu ambaye ni wazuri, lakini sema sasa mimi sitaki kuwataja bana.
Eh, wewe waseme tu.
Kumbe ukipewa lift kwenye ile gari hutakiwi kuwa na kelele. Toningo.
Mm.
Sasa mimi nikatengeneza mazingira watu wa nje wanione kama vile na mimi ni mtu hapa, yani niko kwenye gari ya ofisi.
Kwamba nao ni mwanajeshi.
Eh?
Kwamba nao ni mwanajeshi.
Sijasema ni jeshi. Yani nilitengeneza mazingira na watu wanione kama vile na mimi nipo kwenye gari ya ofisi yangu.
Mm.
Toningo.
Mm.
Kila mahali nakopita napiga kelele na waye waye waye.
Na uko kwenye gari ya jeshi.
Eh?
Tuendelee, sawa?
Bye.
Ehe.
Kwani si nilikuwa nashuka pale Kisongo? Eh?
Kilichokuwa kinakufanya unapiga kelele ukiwa kwenye
Watu wanione kwamba na mimi yani nilikuwa natengeneza nilikuwa natengeneza mazingira kwamba wale watu wanione sijakamatwa.
umepanda gari ya jeshi. Eh. Mm.
Bye. Sijakamatwa na niko kwenye gari ya nyumbani, yani kama nilitengeneza mazingira na mimi nionekane ni moja kati ya watu.
Mm. Mm.
Si nilikuwa nimevaa shuka, sasa hii shuka nikatoa pia.
Mm.
Alafu ndani nimekuwa amevaa kaushi nyeupe.
Mm.
Sasa ile gari si unajua ni kubwa.
Eh.
Kwa hiyo
Ulipanda lipi? Yale mabasi au?
ile ambayo unapanda na kamba.
Ah, okay.
Sasa nikaa nimeweka hivi.
Mm.
Kwa hiyo watu wanaona kuanzia hapa hivi. Huku hawaoni kama nimevaa shuka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapiga mulusi napunga. Kumbe wale watu hawapendagi kelele.
Mm.
Hawa watu hawapendi kelele.
Hapo sawa, wameshatoka kwenye shughuli zao za ujenzi wa taifa.
Tena sio shughuli ndogo, kwenye shughuli kubwa.
Mm. Mm.
Wakaniambia, rafiki yangu unaonekana wewe msuka wako ni high definition to call the wear for the community.
Mm.
Nikasema, unaona una spidi, huwezi kutulia kama wenzako? Nikasema naweza. Haya, kaa kwa kutulia. Nikakaa, lakini sasa si unajua mimi na kelele.
Eh, kikakuponza.
Nikaamuka tena. Nikaambiwa, kwani wewe ukiambiwa kitu usikilizake?
Mm.
Nikasema nasikiliza.
Mm.
Sasa wakati ananiambia hivyo gari ilikuwa imesimama, kuna watu sasa na mimi si nimeshatengeneza mazingira watu wanione niko kwenye, kwa hiyo sitaki kupangiwa.
Mm. Eh.
Nikajibishana. We, kuna kazi.
Ulijibishana na nani?
Eh? Na kaka yake polisi.
Ulijibishana na nani? Eh?
Kaka yake polisi.
Sasa kilichokufanya ukajibishana ni kitu gani? Kuambiwa tu utulie.
Sasa si kulikuwa kuna watu. Sasa na mimi si nimeshatengeneza mazingira kwamba na mimi ni mtu wa
Kwamba uonekane na wewe unafanya kazi, kwamba na wewe ni mjeshi.
Ilinikuta jambo, lakini kuanzia siku hiyo kuomba lifti.
Ah, lakini ile ni wewe mwenyewe ndio ulitengeneza mazingira.
Ni kelele yangu.
Eh, lakini wale uwaga wanatoa lift Masai. Mabasi ya kwa mfano eh?
Sio kwa wanafunzi tu.
Amna, sidhani kama ni wanafunzi tu.
Mtu yeyote.
Kwa mfano kama mtu kaomba, Una nia yoyote mbaya, kwa nini usipande?
Lakini kweli huwezi ukaema. Utaema kweli kawaida kabisa, yani hata tumbo imekushika sasa unataka utoe nani? Ujambe. Unaweza kweli? Watu umekaa nao. Unajua ile gari, kuna gari ambayo ukipanda wako wote hapa wana vitu. Haya, umeomba lift. Utapiga stori na nani? Kama sio
Vitu gani? Yaani zile nani?
wanapala mwezi huko.
Nyota zile
Ni nyota? Utapiga naye story gani ambayo yani si ndio utajikuta baba watu unajichekesha, mtu anaongea na mtu habari haikuhusu, watu wanaongelea.
Kwani lazima hivi Masai?
Sasa ile bomu kuna namna ya unajikuta unajichekesha tu pale kwenye ile gari. Watu wanasema sasa ile bomu kuna namna ambayo ina if solid comprise like poof. Wewe ukajikuta tu historia inachekesha, haki ya Mungu. Haya, unaambiwa kilichokuchekesha ni nini?
Kwani ukipanda kwa mfano wa magari, kwa mfano labda magari ya, kwa mfano labda tuseme ukakutana na gari labda Defender lile, ukakutana na hali ya jeshi yale, ukapewa lift.
Bye.
Kwani ukijituliza, kwani lazima upige story na mtu?
Yale ya kupanda na kamba. Lazima pale. Sasa utakaa kwenye
Wewe umepanda ile gari, unaenda kwenye shughuli zako, umeomba lift, ukifika sehemu ambie jamani mimi ndo nashuka hapa, asanteni kwa lift, shuka zako, endelea na shughuli zako. Sasa mengine ya kutaka mpaka story na watu, labda
shangazi, hujawahi kujikuta mahali haujapanga kuwa chawa, lakini automatic your blood is
uoga wako.
ni uoga. Lakini kuna mazingira ukienda
Yaani huo ni uoga wako, kwa sababu kuna vitu ambavyo tayari tumeshajijengea kwamba ni ukikutana na kwa mfano kama ukikutana na askari, yani unakosa amani kabisa. Mtu sio mhalifu, hujafanya jambo lolote baya.
ni mazingira ambayo
Kwa nini uwe na hofu? Kwa nini uogope?
mazingira ambayo walitutengenezea, hawajatutengenezea mazingira ambayo tukiona tuone kama ni marafiki. Tuningo.
Mazingira gani uliotengenezewa?
Kuna mazingira yani hata if unajua kuna mimi nimekaa Marekani, kuna sehemu moja wanaita, juzi nimeenda na Mbosso, wanahitaje pale?
Unamuuliza nani sasa?
Na Franco alikuwa anapiga picha, wanaita La Cienega.
Sasa Franco, unamuuliza Franco ndo alikuwepo huko.
Sawa? Ukienda kituo ya polisi unapewa kahawa, coffee. Unaambiwa you welcome coffee, yani na sukonsi. Sasa ile sukonsi kwa uwezi ukasema ni sukonsi. Toningo. Halafu ukifika pale unasikilizwa. Hivi ulishawahi kwenda kituo ya polisi? Mazingira tu kwanza ambayo unakutana naye pale getini unaingiza maji. Ukienda pale kwenye ile barasa unaingizwa maji. Ukiitwa ukae,
Kama umefanya kosa.
unaweza ukawa umeenda kushitaki mtu. Toningo, lakini badala ya kupokea kama mteja kwamba karibu karibu sana bana, jisikie huko. Hauambiwi hata ujisikie huko nyumbani.
Nyumbani wapi? Pale kwako?
Jamani, kwani mtu akija hapa yani kuna mazingira, watengeneze mazingira mazuri ya kupokea malalamiko yetu, tuone kabisa yes, I'm home, I'm home now.
Pale kwako Masai, wewe umepeleka malalamiko yako.
You know? Lakini unafika unakutana na Chacha. Chacha unamkuta pale.
Chacha akajituliza.
Bye. Chacha amesha unafika pale, una shida gani bana? Badala ya kuulize polepole kwamba karibu. Una shida. Yaani kuna mazingira watutengenezee mazingira ya kutubembeleza bembeleza.
Kwa hiyo tatizo ni customer care.
Sijasema ni tatizo. Tafadhali sana mama. Tafadhali, tafadhali sana. Wao wanachokifanya kwao kama ni sawa, mimi binafsi yangu na roho yangu sioni kama kuna shida. Kwa hiyo tafadhali, tafadhali, tafadhali kabisa usinifalishe maneno kwenye mdomo. Bye. Tafadhali. Kama wao wanaona hivyo ndo wanatakiwa wakukaribishe mteja ni sawa, lakini wanatakiwa wajifunze kidogo.
Yaani wewe si ndio umesema kwamba hujaridhika na hiyo hali na wewe Masai?
Mimi sijasema sijaridhika, tafadhali.
Umeridhika naye?
Nimesema mimi ni sawa, lakini watengeneze mazingira kama vile unapopiga Airtel unaambiwa karibu mhuduma kwa mteja, tukusaidie kitu gani? Mtu hata kama anadaiwa kodi, tukusaidie kitu gani? Unaambia dakika zangu zimeisha. Haya, umejiunga saa ngapi? Mtu anakuelezea polepole. Sasa majeshi ya polisi watengeneze mazingira ambayo na sisi tukisema samani kaka polisi, naweza kuomba lift kwenye gari yako, waseme unaelekea wapi? Pole pole.
Ulishai kuomba ukanyimwa lift? Labda tuanzie hapa Masai. Ulishai kuomba labda ukanyimwa lift?
Si ndio hiyo nasema, yani hawajatengeneza mazingira ya sisi kukaa karibu kwenye gari nyingine.
Yaani mbona unaomba kwenye watu wengine kwa nini wewe hiyo defender uogope kuomba lift?
Tunaomba tuna mazingira, ni mazingira yani unaweza ukajikuta unaomba lift uende Kijenge ukajikuta huko. Unaweza ukajikuta umepelekwa sehemu nyingine ukasema jamani mimi wewe si tumekukuta ulikuwa unafuta nani? Na, mimi
Hakuna kitu kama hicho Masai. Hamna.
Sasa basi walegeze kidogo, yani watuhudumie kwa tabasamu na kwa furaha.
Au waanze sasa hivi kwamba kila akitembea akikutana na watu kwamba nyinyi mnaelekea wapi?
Si ndio? Si ni wananchi, unajua ile gari ambayo wanaendesha ni kodi yetu. Kwa hiyo yani ukiona ile gari ni kama gari yako. Kwa hiyo inategemeana na vile ambavyo unasimamisha.
Kwa hiyo Masai nataka kusema kwa sababu ni gari yako unaweza kuambia shuka.
Huwezi ukawaambia bwana mtumishi. Au tuache hiyo habari kwanza. Mimi naenda nyumbani changamoto.
Kufanya nini? Si umelianzisha mwenyewe. Wewe hii kitu umeanzisha mwenyewe. Nashangaa sio kwa nini unataka kuikimbia.
Hii kitu sijaanzisha. Hii kitu imetokana na Kamanda Jumanne Muliro amesema haya magari ya umma ni gari ya wananchi. Akasema polisi ni nini? Polisi sisi tunajua polisi ni askari ambaye ameapa kulinda wananchi na mali zake. Akasema ni taasisi ya umma.
Ndio.
Jaribu kulisimamisha kama utanyimwa lifti. Kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Jumanne Muliro.
Simamisha.
Toningo anasema, anatuuliza. Yaani hii swali ametuuliza, anasema kuna mtu alishawahi kuomba lifti akanyimwa kwenye Defender. Kwa nini wanapanda watuhumiwa tu? Sawa? Akasema hata raia wa kawaida mnatakiwa muombe lifti. Ukiona gari imeandikwa polisi, labda inaenda Tegeta, labda inakuja Central, umekutana naye kwa namba uda, wapige mkono ambie tafadhali askari. Lakini sasa waombe wakati hawajabeba watuhumiwa. Unaweza kujikuta na huko huko kule katikati huko mpaka uje ujulikane. Oi.
Kuta.
Si ndio?
Sijui ya wapi tena kisonko kimekukuta.
Lakini ni watu, si unaona wale pale wababa watu wanafanya kazi vizuri kabisa, kwanza wana upendo, lakini sasa walegeze sauti kidogo wanapozungumza na wananchi. Au wewe unasemaje?
Kwamba mimi unataka nishaurije labda.
Sina wewe useme kwamba watulegezee sauti tunapoenda pale, waseme karibu ni wateja, tuwahudumie kitu gani? Nakuja kuja niende kwanza na nakuja mara moja.
Kaa hapo, kaa hapo. Unaenda wapi Masai? Kaa hapo. Huyu baba anaenda wapi eti jamani?
Nakuja aje nakuja.
Franco.
Genie X 66.
Jana ndo anaenda wapi sasa? Yaani kuzungumza tu ya.